Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ujambo na karibu katika neno lake Mwenyezi Mungu. Naitwa Benson Mwanza na karibu katika neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Tumekuwa tukijifunza mambo na ambayo ukiyazingatia huu mwaka maisha yako yatakuwa ya kufana. Jana tuliangazia kufata masharti yake Mwenyezi Mungu, mambo na ambayo Mungu amekuagiza kuyafanya ukayafanye, na kibali chake kitakuwa juu yako. Na hilo nataka tuangazie zaidi, kuwa tayari, maana hatujui siku na saa ya mwana wa Adamu kurejea kuja kulichukua kanisa lake. Na pale nataka tu tuanze na mstari mmoja pale, kisha tutakuwa tunabarikiwa tunapoendelea kwa pamoja. Mathayo 24 mstari wa 42, 43, 44 inasema, kesheni basi kwa maana hamjui ni siku ipi atakaokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kana mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakaokuja, angalikesha wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo nyinyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msio dhani mwana wa Adamu yuaja. Baba, ni asante kwa neno lako. Baba, wacha Roho wako Mtakatifu akatufungulie na kutuelezea zaidi kuhusiana na hili neno kuwa tayari. Mfalme wetu, tunajiachilia mikononi mwako, katufunze siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Huyu ni Yesu Kristo, msikilizaji na mtazamaji wangu, anasisitiza kuhusiana na kuwa tayari. Na unaona pale anasema kwamba iwapo mwenye nyumba angalijua lisaa mwivi atakaokuja, ama ukipenda mwizi, basi angekesha, angeruhusu nyumba yake kuvunjwa. Na Yesu Kristo anatuambia hivyo. Kwa sababu hiyo nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msio dhani mwana wa Adamu yuaja. Tukae tukijiandaa, na pale tunapokaa tukijiandaa ni kuhakikisha kwamba tunalisoma neno lake Mwenyezi Mungu, ni kuhakikisha tunayafanya mambo na ambayo yanamfurahisha Mwenyezi Mungu, ni kuhakikisha tunayafanya mambo na ambayo yanaambatana na Ukristo, na ili tuwe tayari siku zote. Tulijifunza kuhusiana kutenda yote yote tunayotenda, iwe ni kwa neno, iwe ni kwa kunena, iwe ni kwa kula, iwe ni kwa kunywa, yote tuyafanye kwa utukufu wa jina lake Yesu. Na hivyo kama unataka kuwa tayari, lazima kila wakati ukiangalia jambo, ukiona ya kwamba ili naenda kulitenda katika hiyo biashara, hizo shughuli zako za kila siku, ukitazama ukiona ili nalolitenda Mungu apokee utukufu au aliendi kulingana neno lake, wachana nalo. Na kama utajipata ndani na unakumbuka ile alimpendezi Mwenyezi Mungu, tubu na umrudie Mwenyezi Mungu, maana anatuambia yu tayari kila wakati kuweza kutusamee makosa yetu na hata yakumbuka tena. Tunachohitaji zaidi, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, katika kule kukaa tayari ni kuenda kulingana na neno lake Mwenyezi Mungu. Hebu tuangalie kwenye Mathayo 25 mstari wa kwanza kuteremka. Inasema hivi, ndipo ufalme wa Mungu utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizijaza ama walizitoa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na nyinyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Angalia pale, hao wanawali 10, watano walikuwa werevu, watano walikuwa wapumbavu. Wale watano walizijaza taa zao na wakashindwa kuongeza mafuta, ama wakashindwa kuwa na mafuta ya kutosha. Wale werevu walikuwa na taa zao, lakini wakawa na mafuta ya kutosha. Taa hapa ni neno lake Mwenyezi Mungu, na ndio maana Daudi akaelewa hili, akasema neno lako ni taa ya miguu yangu na njia na mwanga katika njia zangu. Kwa hivyo hapa tunaelewa zaidi, taa ni neno lake Mwenyezi Mungu.
Na lile neno lake Mwenyezi Mungu linahitaji mafuta. Najua unajiuliza, haya mafuta ni nini? Mafuta ni Roho Mtakatifu wake Mwenyezi Mungu. Hao walikuwa werevu, tunaona ya kwamba walikuwa na mafuta ya kutosha. Kila wakati, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, ili neno lake Mwenyezi Mungu linastahili kuwa taa katika maisha yako, na juu ya hapo unastahili kuwa na mafuta na ambao ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Ni yeye atuwezeshaye kuyaelewa mambo yote, ni yeye atuwezeshaye kulielewa ili neno lake Mwenyezi Mungu. Yesu Kristo akawaambia wanafunzi wake, msiondoke hapa hadi wakati nitakapowatumia msaidizi na ambaye ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Ndiyo, Yesu alikuwa amewafunza neno lake, alikuwa ametembea na wao kwa miaka 3, na hivyo walikuwa wanalielewa hili neno zaidi. Kwa hivyo walihitaji mafuta zaidi. Alijua wakiondoka hivyo na lile neno pekee, itafika wakati wataishiwa, lakini walihitaji mafuta na ambayo yatahakikisha ile taa inaendelea kuwaka, kile kiu cha kulisoma neno la Mungu kinaendelea kuwepo, na yule ni Roho Mtakatifu wa Mungu, na ambaye baada ya kuwashukia waliweza kuhubiri mpaka waliokuwa na wajua wakashangaa. Wakashangaa, huyu si ni Petero yule mvua samaki? Anazungumza kama watu na ambao wamesoma, anazungumza kama msomi, na hatujui mahala aliposomea. Walikuwa wanamjua kama mtu hajasoma, lakini baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu wa Mungu akawa mtu na ambaye amesoma. Mwangalie Petero, alikuwa kigeugeu kabla ya Roho wa Mungu, lakini baada ya Roho wa Mungu Petero anasimama na anahubiri kwa ujasiri na watu 3,000 wanaokoka. Huyu Roho wa Mungu ndio mafuta tunayoyahitaji, na ili tuwe tayari nyakati zote. Huyu Roho wa Mungu ndio mafuta na ambayo anakuambia hii ni dhambi, wachana nayo, hii ndio njia ya kufuata. Kila wakati unapata unakuwa revived, kila wakati unapata anakuisha, anakufufua miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Roho Mtakatifu wa Mungu na ambaye alimfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu atauisha na hata miili yenu, na hata wakati Kristo anapokuja atawapata mkiwa tayari, kwa sababu angalia wale wanawali 10 na wale watano walikuwa wapumbavu, ndio walisoma neno la Mungu, lakini hawakuwa na mafuta ya kutosha. Inaonekana walikuwa na mambo zao tu, pale tunafananishwa na wao, walikuwa na mambo zao. Maana unaposoma neno linakwambia hivi, yule mtu mwerevu, mtu ambaye husikia neno la Mungu na kulitenda, anafananishwa na mtu mwerevu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mafuriko yalipokuja na mvua, ile nyumba ilibaki imesimama. Lakini alisikia neno likiingia upande katika ile sikio na kutokea upande ule, yani atendi lile neno, anafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya changarawe. Wakati mvua ilivyoshuka, mwanguko ulikuwa mkubwa. Angalia hapa similarity. Watano wapumbavu, watano werevu. Wale wapumbavu walikuwa na taa, ndio neno lipo, unalisikia, lakini je, unalitekeleza? Hapo wanawali 10 hawana msaidizi, Roho Mtakatifu wake Mwenyezi Mungu, na ambaye ndiye mafuta. Angalia wale werevu ambao husikia na kutenda, Roho anaendelea kuwajaza. Wajua, wakati unasikia na kutotenda, Roho anaendelea kwenda mbali na wewe, lakini unaposikia na kutenda, Roho wa Mungu anaendelea kujimimina ndani yako, na hivyo unakuwa tayari nyakati zote. Ndio sababu jana tukaangalia, unapoyafuata maagizo yake Mwenyezi Mungu na kuyatii, kibali chake kinakuwa juu yako, neema yake inakuwa juu yako. Roho wa Mungu anazidi kukuongoza. Huyu Roho wa Mungu ndiyo mafuta na ambayo tunahitaji tayari kumlaki Kristo, maana hatujui wakati, hatustahili kulala, hatustahili kuombolea, ama hatustahili kusinzia. Angalia wale walikuwa werevu, ndio walisinzia, maana alikawia. Wengine tumeweka tuko na taa na mafuta na ambayo si ya kutosha, ambao tunasema soon and very soon Christ is coming, lakini akikawia tunajipata tumerudi katika dhambi. Ndio wale wanawali wapumbavu watano Lakini wale werevu walikuwa na mafuta ya kutosha, kumaanisha walikuwa wanasikia neno la Mungu na kutenda jinsi linavyowaelekeza, na ndio maana walikuwa na mafuta ya kutosha kumlaki bwana harusi. Licha ya kwamba alichelewa, walikuwa wanalisikia neno na kulitii, na Roho Mtakatifu wa Mungu anaendelea kujimimina kwao. Yale mafuta yalikuwa ya kutosha. Unataka mafuta yako yawe ya kutosha hadi wakati Yesu Kristo atakapokuja, hatujui wasaa. Basi lisikie neno la Mungu na kulitenda. Kesha ukiomba, kesha kuwa makini, yani kuwa macho, usilale, usisinzie. Maana neno linatuambia kwamba wakati walipolala, yule mwovu shetani alikuja akapanda magugu. Wakati uko na mafuta ya kutosha, hata mwovu shetani atapata pa kupanda magugu. Maana hata wakati umelala, Roho wa Mungu anakushughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati na ambapo unaonekana kuwa dhaifu, yule Roho wa Mungu anauisha na huo mwili wako uko katika hali ya kufa. Mafuta, Roho Mtakatifu wa Mungu. So acha huyu Mungu atusaidie. Tunaposoma neno la Mungu, ndiyo taa ya miguu yetu na mwanga katika njia zetu. Lakini hilo tu pekee halitoshi. Tunahitaji kulisoma na kutembea katika hizo njia za Mungu, na ili Roho wa Mungu azidi kujijaza ndani yetu. Unapoangalia mitume, kila wakati walikuwa wanajazwa upya, kwa sababu walitembea katika mapenzi ya Mungu, kwa sababu walitembea kumpendeza Mwenyezi Mungu. Nawe tembea katika kumpendeza Mwenyezi Mungu, na ukitembea katika kumpendeza Mwenyezi Mungu ni kuonyesha uko tayari kwa mwana wa Adamu. Hautahitaji kushtuka, hautahitaji kutembea ukihangaika, ukiuliza na nikifanya hivi na akuje. Kwa sababu uko tayari, kwa sababu unazishika amri zake na unatembea. Wakati unaposhika na kutembea katika mapenzi ya Mungu, hakikisho ni kwamba Roho wa Mungu atazidi kujimimina kwako, na ambao ndio mafuta unayoyahitaji kumsubiri bwana harusi na ambaye ni Yesu Kristo. Hautapungukiwa, hautapata taa yako haina mafuta. Lakini wakati na ambapo unaanza kucheza shere na huyu Mungu, utajipata mafuta yamekauka katika taa yako, na pale utaanza kubambanya na utaanguka. Uko pale unanitazama, unasema Ben, hata acha kusema kutembea katika njia za utakatifu, hata simjui huyu Mungu. Ningependa kukupa hiyo nafasi kumpokea huyu Yesu Kristo. Hiyo ndio hatua ya kwanza kabisa ya kuwa tayari kumlaki bwana harusi, ni kuokoka. Na neno la Mungu linasema ukikiri na kinywa chako na ukiamini ndani ya moyo wako kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, utaokolewa. Basi sema hili, sema so, omba hili ombi la toba nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, nimetambua kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo Yesu Kristo ninatubu makosa yangu, nisamehe Yesu Kristo. Siku ya leo pia ninakiri na kinywa changu kwamba wewe Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaamini ndani ya moyo wangu kwamba Mungu alikufufua kutoka kwa wafu na ili unipe wokovu, na huo wokovu siku ya leo ninaupokea. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Yesu Kristo, ninakupokea, nipokee, nijaze na Roho wako Mtakatifu aniongoze katika safari na ambao nimeianza siku ya leo, aniwezeshe kutembea katika mapenzi yako, na ili nisije nikapungukiwa na mafuta katika taa yangu, niwe tayari kukulaki utakapokuwa unarejea. Katika jina la Yesu Kristo naokoka na kuamini, amen. Asante Baba kwa neno lako, mfalme wetu na Mungu wetu. Umetufunza kwamba neno lako ndiyo taa na Roho wako Mtakatifu ndiyo mafuta tunayoyahitaji, na hii taa inajazwa mafuta wakati tunalisikia hilo neno na kulitenda, na mafuta yanaendelea kumiminiwa ndani yetu, na hivyo tunakuwa tayari kumlaki bwana harusi. Mungu wetu, mahala ambapo tunasababisha, mahala ambapo tumeenda kinyume na neno lako, tukasababisha mafuta yetu, chupa zetu za mafuta zisiendelee kujazwa, Mungu tusamehe, tuhurumie mfalme. Mahala ambapo tumemkwaza Roho wa Mungu na akaondoka mbali na sisi, katusamehe. Tuongoze Baba na utushindanie. Ni asante kwa huyu mtazamaji na ambaye ameokoka siku ya leo. Ni asante kwa huyu mtazamaji na ambaye amekuwa akifuatilia ya mahubiri.
Mungu wetu, hilo hitaji alilo nalo, enda ukaliafikie kwa mapenzi yako na katika jina la Yesu Kristo. Walio wagonjwa nanena uponyaji, wanaohitaji hela Baba nanena upenyo wa hela katika maisha yao, wanaopitia mazito Baba kawape pumziko Baba. Baba mfalme wetu, kawape amani waliokosa amani, waliokosa upendo kawape upendo katika jina la Yesu Kristo. Mfalme wetu na Mungu wetu, kajitwalie sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kutazama haya mahubiri. Kama hujasubscribe, ingia pale kwenye YouTube, subscribe. Naitwa Benson Mwanza, subscribe, na haya mahubiri mafunzo utakuwa unayapata kila siku. Ukisubscribe pale, hakikisha pia umefinya ile notification bell. Iko tu hapo chini, utaona kakengele kadogo. Finya pale. Kila wakati ninapoweka yale mahubiri utakuwa inakunotify na unapata kubarikiwa. Naitwa Benson Mwanza. Neema ya Mwenyezi Mungu na ikutoshe, na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina. Kwaheri kwa leo.